Changamoto za pale zinazokuja, hao wageni walikuwa wanatakiwa kulipa. Kama tunavyoona leo eneo lilivyokuwa liko pana, wakati mwingine wanakuja hata kulipa hawalipi. Wanakuambia sisi tumesha pewa okay huko kwenye mahoteli tulikuwa tumefikia. Sasa na wakati huo kuna mabuku humo yanatakiwa yajazwe. Sasa kile kinachopatikana kilikuwa kinatakiwa kiandikwe. Mpaka sasa hivi ndio risiti zimo, kuna risiti humo, kuna vitu mbalimbali vya kutumia kwamba ule mgeni akija. Sasa mgeni anapokuja, wale wanahakikisha kwamba kwa wiki moja wewe unamripotia kwamba hajaja mgeni, wanaona haiwezekani, impossible hiyo kwamba ilikuwa wiki moja kule mgeni hajaenda. Na hapo mwanzo ilikuwa limevuma vizuri, ile pango lilikuwa limevuma vizuri sana. Watu walikuwa wanakuja wangu wangu, wanakuja wazungu wanaandikwa, lakini sasa ndio walikuwa wakifikia mle kwa wenyeji, wale watu wa mahoteli ndio wanazidi maarifa, wanajifanya wale watu wa mahoteli hii kumbi iko kwenye mikono yao, wanaitia kwenye soko ya ile hoteli yao, wanamwambia ukitumia hoteli hii utapata kuona kumbi bure, utapata. Sasa kilikuwa kwao ni kivutio. Sasa ule mzungu anapokuwa akafikia mle, halafu umlete hapa, anakwambia ameshalipa, silipi, na hakulipi kweli.
Nishalipa. Na kweli wanafanya hivyo.
Wanafanya. Naona kama mwisho ndio huyu wa mwisho, hao ndio wananiuliza risiti. Iwe kweli wewe, mimi nishafika kule, umeshaniona jinsi nilivyokuwa nimeteseka, nilivyokuwa nimewahangaikia mle kuwapa maelekezo. Halafu leo tunatoka nje na hiyo risiti kaja kunidai baada ya kumwambia nipe pesa. Baada ya kuniambia ndio wameambiwa hakulipii. Nikamwambia kunalipiwa kiasi gani, nikawapa ile hesabu, ndio wakaniambia a, haiwezekani. Je, tutapata risiti? Nikamwambia risiti mtapata, lakini ndio itabidi twende kule ofisini. Wazawa wanakwenda mle wanakata kuni, na ile pango ile chaka limeambiwa lisiwe pango lisiwe wazi, lifunikwe na ile miti, kwa sababu lile linapata mvua za mara kwa mara. Na wale wanyama wale wa juu wa ndege wale wanakuweko wanafika. Kwa hivyo changamoto zetu ndio hizo, na nyingine ambazo tulikuwa tumelitolea maombi kutengeneza hii barabara hii ya kwenda kule, japo kwa kifusi chembamba, kuondoa angalau yale mawe mle pembeni, watu wafike kule kwa utaratibu, kwa sababu wakati mwingine wanakuja watu walemavu, wengine tunabeba mgongoni walemavu, wengine wanakwenda miguu yao hakuna, unamweka mtu mkono huku na huku, tunakwenda naye. Lakini sasa kukiuka yale mawe sasa, lakini pia watuwekee hii barabara ijengwe, kwa sababu hata madereva kwa kipindi hichi sasa hivi ishakuwa wanaanza kufanya ugumu, hawaleti gari zao sababu njia mbovu mbaya. Kwa maana hiyo, kama watatia barabara hii watafaidika wao, serikali, na sisi tulikuwa tunafanya kazi huko kwa jumla. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa iliyokuwa imekuwepo. Mimi hapa nilikuwa kwa zamani sana, na nilikuwa ndo mtu wa mwanzo kuanza kupata hii historia kuitoa. Hata hawa watu wa utalii mimi ndo nilikuwa nimewasomesha, kwa sababu tulipoanza kuja sisi tulikuwa na nani hii yetu, mradi wetu huu hapa. Hilo jengo tulikuwa tumejenga hili kwa ajili ya kutumia kwa TASAF, na ndo tuligundua, tulijenga kisima, tulijenga vyoo vile kule, halafu tukapanda na hii miti tukatengeneza ile eneo likawa zuri kabisa. Humo tuna generator zetu, tenki zetu za maji zile kule. Kwa hiyo sasa sisi wale walikuja wakatukuta.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.